Kamati ya rufani ya nidhamu ya shirikisho la soka nchini TFF imetupilia mbali rufaa zilizokatwa na viongozi na timu zilizotiwa hatiani kwa kosa la kupanga matokeo ya michuano ya ligi daraja la kwanza. Mwandishi wetu Malio Cheto ana ripoti zaidi.
Anajitokeza mbele ya waandishi wa habari kusoma hukumu ya rufaa iliyokatwa na viongozi wa vilabu waliotiwa hatiani na kamati ya nidhamu kwa kosa la kupanga matokeo ya michezo ya mwisho ya ligi daraja la kwanza Tanzania bara. Kauli anasema kamati yake imemwachia huru kipa wa Geita Gold Sports Dennis Richard kutokana na mapungufu yaliyopo kwenye sheria ya TFF, huku adhabu nyingine zikibaki pale pale kama zilivyotolewa na kamati ya nidhamu ya TFF.
Na kwamba mchezaji asingeweza kuadhibiwa kwa mapungufu ambayo yeye siye anayeyasababisha. Inamfuta uamuzi uliomtia hatiani na unamuondoa kwenye kifungo, atakuwa huru kuendelea na kazi yake ya kucheza soka.
Baada ya kumaliza kusoma hukumu hiyo, Kauli anatoa onyo kali kwa mtu yeyote atakayejihusisha na vitendo vya rushwa katika soka.
Kwa hiyo na sisi pia tunatumbua haya majipu, tena ni wakali kweli kweli. Tukikukuta na hatia tutakufunga tu.
Mlezi wa timu ya polisi Tabora Ismail Aden Rage na mjumbe wa kamati ya utendaji ya Geita Gold Sports Sefu Kulunge wanapinga uamuzi huo.
Tumeambiwa vile vile katika hawa waliosimamia kwenye kamati ya rufaa kuna mwingine pia ni wakili wa kiongozi mmoja wa juu wa TFF. Kwa hiyo vyote hivi tutapeleka kwenye review committee kuona kwamba kuna kitu kinaitwa conflict of interest.
Tungekuwa tunashtakiana kati ya timu na timu, tuna imani yake ingetendeka, kwa sababu huyu aliyesimama kwenye upande wa pili TFF ni mtu wa katikati na zile kamati zake zitasimama katika uhalali.
Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.